La Kiislamu aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo tafsiri yake ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehema zake na baraka zake. Na tumefundishwa katika vitabu vyetu kwamba hata Nabii Adam pia alikuwa akitoa salamu hiyo, na tumeambiwa kwamba hata peponi itakuwa amkizi hilo la assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Na si hapo tu, tuko Wakristo pia, wapo Wakristo pia hapa na sisi Waislamu. Hata Yesu pia alikuwa akiamkia hivyo hivyo. Yeye hakusema assalamu alaikum, bali alisema shalom alaihim. Shalom alaihim manake ni ile ile amani iwe juu yenu. Kwa hiyo unaona kwamba hili ni amkizi la manabii. Manabii ni watu mahsus waliotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kustawisha uadilifu, upendo, ambapo ndilo chimbuko la amani. Sasa kitu kimoja ambacho ningependa kuwafahamisheni ndugu zangu wote watakaotusikiliza kupitia waandishi wa habari ambao wanaturekodi hivi sasa, kwamba tunaelekea katika uchaguzi, si uchaguzi wa mara ya kwanza, na pia si peke yetu ambao tumefanya uchaguzi. Nchi nyingi tu zimeshafanya uchaguzi. Tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wenzetu. Uchaguzi ulizaa kitu gani? Kitu kimoja ni lazima tuelewe kwamba wako watu ambao wanafaidika katika fujo na vurugu zinazotokana na uchaguzi. Hawa watu tunaweza kuwaita kunguru. Kuna ile usemi unaosema kwamba vita vya panzi furaha ya kunguru, unauana yeye anakula pale. Sasa system iliyopo siku hizi leo ambayo tumeona katika nchi nyingi mbalimbali ni kwamba kupitia uchaguzi huu zinahamasishwa fujo, zinahamasishwa chuki. Ndio maana tumeambiwa tujiepushe, kama amesema askofu, baba askofu hapa, tujiepushe na lugha ambazo zitakazoleta chuki, kwa sababu chuki baadaye ndio inaleta mapigano na mauano na kadhalika. Kinachofanyika ni nini? Wako mataifa makubwa ambayo wanatengeneza silaha, wana biashara za silaha. Kunapokuwa na amani, wao wanapata hasara, uchumi wao unaboreka kwa kuuza zile silaha, na hizi silaha wataziuza vizuri sana wakati watu wanapigana vita. Kwenye amani hawawezi kuuza silaha zao. Kinachofanyika ni nini? Msikilize kwa makini. Ni kwamba wao wanachochea watu. Wanaweza kwenda kwa baadhi ya watu wa raia au wanasiasa, wakaambia bwana, sisi tutakuwekeni nyinyi madarakani, lakini kwa sharti sisi ndio mwe mnatusikiliza. Kwa mkishakubali tu, na mnakuwa mara nyingi wanakuwa hawaelewi nini kilichomo katika maindi yao. Hichi tunakuja kukigundua baada ya kuona kile ambacho kilichotokea Libya, Syria, wapi na kadhalika. Walipatikana watu ambao walianzisha wakawa chanzo cha vurugu, ambapo kunguru wale wakawa wanasubiri hali ile. Sasa matokeo yake ni kwamba watakuahidini, tutakusaidia, tutamuondoa huyu na nini, kama tutatafuta sababu tuipatikane. Matokeo yake wanakuja kushambulia kama walivyofanya Libya, walivyofanya Iraq na kadhalika. Nini kilichofanyika? Kwanza watabomoa miundombinu yote. Wanakuambia vita haina macho. Kuna mareli haya tumejenga, sijui nini imetugharimu ila nyingi, na tuna madeni kweli kweli, mtakiwa tuyalipe. Juhudi kubwa imefanyika, lakini wao watakapokuja, kitu cha kwanza kubomoa ni kile miundombinu yote, na kila risasi iliyotumika kubomolea inalipwa mara 10 zaidi kwa mwendo wa chura. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana ambayo wanaifanya, biashara ya haramu katika kupitia damu za wengine. Baadaye wakishakuwekeni nyinyi, na wanahakikisha wanabomoa vitu vingi sana, kwa sababu contract za kujenga watapewa wao tena, na kila tofali litakalojenga pale litalipwa mara 10 zaidi, kwa sababu wewe huna hiari wakati huo. Sasa hichi ndicho kitu ambacho tunatakiwa tukielewe, kwamba wako watu ambao wanatengeneza biashara zao, wanatengeneza uchumi wao kwa vurugu ambazo zitakazozalika. Wanatumia njia nyingi sana katika hiyo, na mojawapo ni pia ya kuingiza tofauti watu, mfarakano, kuwatenganisha watu katika misingi ya dini, misingi ya ukabila na kadhalika. Taifa lolote lile ambalo linataka mafanikio yenye nguvu ni lile taifa lenye uzalendo la kujijua. Kama sisi tujielewe kwamba sisi ni Watanzania. Unapokwenda vitani unakwenda wewe kama Mtanzania, lakini mshajijengea utamaduni kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni Mchaga, huyu ni nani, huyu ni Mnyakyusa. Basi matokeo yake yote inakuwa Matokeo yake ni kwamba taifa linakuwa limesambaratika na matokeo yake linakuwa dhaifu na tunaingia katika mapigano. Kwa hiyo unaweza ukamsikia mtu anasema, bwana, usimpigie kura Mkristo, usimpigie kura Muislamu, usimpigie kura BAKWATA, usimpigie kura Ansari, usimpigie kura Ahmadiyya. Lakini tayari mtengano unatokea hapo, fujo itatokea. Akishinda huyu mtu, basi hapo zitaanza kuhamasishwa amani, imani za kidini. Na unaelewa wazi kabisa kwamba watu wengi hawaelewi dini. Wakisikia dini imetajwa pale, aya ya Qur'ani imetajwa pale, au aya ya Biblia imetajwa pale, wao wanajua kabisa Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia hivi. Na matukio yako yanatumiwa. Tumeona sehemu nyingi sana, Islamic State kwa mfano, Boko Haram, wale wanaofanya ni kinyume kabisa na Qur'ani inayofundisha na maadili ya Kiislamu yanayofundisha, lakini wao wanaamini 100% kwamba ni sawa. Lakini utaona katika vitendo vyao vya ubakaji, unyang'anyi, mauaji na kadhalika. Sasa hali ikishatokea namna hii, damu ikimwagika katika misingi ya dini, katika misingi ya ukabila, katika misingi ya nini, matokeo yake ni kwamba damu ikishamwagika huwa inafuatiwa na visasi. Sasa visasi ndivyo hivyo vyenye kuendelea na kuharibu uchumi wetu. Kwanza uchumi wetu tutakuwa tumesha ukabidhi kwa maadui hao, nchi za mabeberu. Mwalimu Nyerere alikuwa anaita mabeberu, kupora tu vitu vya watu, ndio akili yao usiku na mchana. Tutakuwa tumeharibu uchumi wetu. Leo hizi treni, reli ambazo tumetengeneza sasa hivi, grid ya umeme, hivi vitu vikianza kufanya kazi, uchumi utaboreka kwa haraka sana, kwa kasi kubwa sana. Lakini tukifanya uzembe wa kuendekeza propaganda za hovyo hovyo, matokeo yake ni kwamba tutawakaribisha watu. Kitu atakachokuja kufanya kwamba wataleta mandege yao kuzuia, hakuna ndege yoyote ya serikali itakayoshambulia pale, na huku wamepewa silaha kali sana, na kama tunavyoona tumezungukwa. Mozambiki tayari wako ambao wanaua, wameshaua Mtwara, si ajabu nao wanasubiri. Hawa wanapata wapi hizi silaha mpaka wanaweza kutikisa? Tizama Boko Haram, nchi kama Nigeria, Togo, sijui Cameroon, zote zinasalimu amri, Islamic State, nchi kama Iraq, Syria, nini na kadhalika. Kwa sababu gani? Kuna watu nyuma ambao wanawapa silaha, wao wana lengo lao la kufanya biashara, biashara ya kubomoa nchi, wanalipwa mara 10 zaidi kama ungebomoa katika hali ya amani, na biashara ya kujenga nchi wanalipwa mara 10 zaidi kama ungejenga katika wakati wa amani. Sasa hii ni biashara ya hatari sana, ni lazima Watanzania tuwe macho, tuamke, tuelewe kwamba wako watu wamejificha. Nchi yetu ni tajiri sana, na hakuna nchi tajiri ambayo haikodolewi macho ya wivu, husda na uroho na umero. Kwa hiyo ni lazima tuamke, tuelewe wazi kabisa kwamba tuwe makini sana. Mara nyingi huwa wanafanikiwa katika nini? Siku hizi za uchaguzi, siku hizi za kampeni, ambapo watu wanatunishiana misuli, lakini matokeo yake inakuwa ni majuto. Leo najuta. Wakati wa Gaddafi walikuwa wanapewa kila kitu, shule bure, nyumba bure, ukioa bure, lakini leo watapata wapi? Wanajuta kwa sababu waliendekeza zile propaganda za malaghai. Matokeo yake ni kwamba ikawa vita, mpaka leo ni vita, hakuna tena ile hali. Sisi Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia utajiri mkubwa, watu wanaonyemelea kuupora huu. Tuwe makini, tuweke uzalendo mbele na Mwenyezi Mungu ataleta baraka. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa hayo. Amen. Asante.